Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Tuko hapa na Kalima Story, Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Kali ameweza kutia neno lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Baada tu ya Diamond Platnumz kuwalilia ndugu zake akiwaeleza ukweli kile ambacho kinaendelea kati yake na mpenzi wake Zuhura, akidai ya kwamba Zuchu kashatekwa na kigogo mmoja na kwa sasa sio mpenzi wake. Kalima Story ameamua kutia neno kuhusiana na sakata hilo. Lakini kuna shabiki mmoja hapa amekuja kutusanua na kigogo huyo ambaye anazungumziwa na Diamond Platnumz ni nani. Kalima Story alianza kuposti chats za Diamond Platnumz pamoja na mdogo wake Idi Santos. Diamond Platnumz alimwambia Idi Santos hivi, sio ujinga mdogo wangu, ndio mahaba hayo, tuchome ubani sasa. Lakini Idi Santos akamtagi kaka yake na kumjibu akimwambia kwamba anza nimalize kaka yangu, kwamba anza wewe kuoa alafu zeni mimi nitafuata. Lakini Diamond Platnumz akaamua kupasuka akasema ya kwamba, akamtagi Idi akasema kwamba mbona nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka, kwamba mrembo wake ambaye alikuwa anamtegemea atamuoa kashachukuliwa na vigogo kitambo sana. Ni moja kati ya ujumbe ambao umewashangaza watu wengi. Kumbe Diamond Platnumz pamoja na Zuhura hawako pamoja, kitendo ambacho kimempelekea Kalima Story kuja kuzungumza kuhusiana na sakata hili. Kalima Story yeye alianza kwa kumtag Diamond Platnumz akasema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanahitaji dua zenu, kila baada ya wiki mbili wanaachana. Kaweka emoji za kucheka, kaweka emoji za kunyoosha mikono, kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuhura wanahitaji sana dua zetu, kwa sababu kila baada ya wiki mbili wanaachana. Haya maneno alishawahi kuyazungumza Zari the Boss Lady kwamba Zuchu kila baada ya wiki mbili, wiki anaachana na Diamond Platnumz, anaenda then anarudi. Sasa Kalima Story anatusanua na kutuambia kwamba hawa wawili wanahitaji sana dua zetu, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao. Lakini kuna shabiki mmoja hapa amekuja kutusanua ni kigogo yupi ambaye anamchukua Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakuporwa na vigogo yupi hapo sura kama tope, kwamba wakuporwa na vigogo huyo ni yupi, ni mrembo gani ambaye anaweza akaporwa na kigogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli Zuchu anatembea na mbunge mmoja hivi Zanzibar. Mondi kama ameshtuka na siku hizi kama kampunguza fulani hivi Zuchu. Ni miezi kama miwili Mondi anajiweka bize na Komasava kuliko huyu dem. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kweli kama vile amempunguza mpenzi wake Zuchu baada tu ya kugundua kwamba Zuchu anatembea na mbunge mmoja wa huko visiwani Zanzibar. Ni shabiki mmoja huyu ambaye ameweza kutujuza kuhusiana na hiki. Lakini baadhi ya mashabiki wamemkatalia shabiki huyu aliyedai ya kwamba Zuhura anatembea na mbunge mmoja ambaye anapatikana huko visiwani Zanzibar. Huyu hapa akaja akasema kwamba muongo mkubwa, napenda kuongea vitu hata havina ushahidi. Akaweka emoji za kulia. Wako pamoja na hawawezi kuachana kamwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona usiseme Zuchu yupo busy na show, umemlenga Simba tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utasubiri sana kuachana hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kachoka kuzeeshwa na haoni ndoa, kwamba Zuhura inavyoonekana amechoka kuzeeshwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli naamini nimehisi kuna kitu, ndo maana shangazi anataka kumrudisha Mondi mapema, kwamba kuna kitu huenda kinaendelea, ndio maana unamuona kama vile Zari anajaribu kupindua meza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we sema Simba mwenyewe alishasema kwenye kitanda maisha yake yote toka awe na mahusiano Zuchu ni moto, anampa raha sana, alisema live kwamba Diamond Platnumz na yeye ameshakiri ya kwamba Zuchu kitandani sio gogo, sio kama wale ambao wamewahi kutoka nao. Alizungumza maneno hayo live Diamond Platnumz.
Shabiki huyu amekuja na kusema hivyo, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wacha we, mbona ataachwa tu hapo Zari roho kwatu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaruhusiwa kufunga dua kwa pamoja, yaani Zari, Shakibu, Zuchu na Diamond Platnumz. Je, tunaruhusiwa kufunga dua kwa pamoja, Zari pamoja na Shakibu, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz?